Inasemekana Nandy ana kibendi. That is a huge point. Hii ni story kubwa ambayo imezungumziwa kwa takriban siku tatu back to back. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia hivyo, lakini pia kwenye hii story bwana, tutakuwa tuna story mbili tofauti. Kuna story pia ambayo tutaizungumzia hapa kuhusiana na fashion ya Nandy. Yaani sasa hivi amechange sana baada ya urafiki wake na Fahyvanny kuwa mkubwa. Kuna watu ambao wanasema kwamba Fahyvanny ana mtreat na anamdirect namna ya kuvaa kwenye event tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba Fahyvanny ni moja kati ya watu ambao wanajua sana fashion na kuvaa kutokana na sehemu, si ndio? So story ya Nandy kuwa na kibendi imeanzia hapa.
Wenzangu, karibuni sana. Tumefurahi kwanza mmefika hapa kwa ajili ya mtoto wetu mpendwa. Habari za jioni wakubwa wenzangu, karibuni sana. Tumefurahi kwanza mmefika hapa kwa ajili ya mtoto wetu mpendwa Kenaya, ametimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo naheshimu uwepo wa kila mmoja wenu. Najua mmekuwa na majukumu mengine, lakini kufika kwenu hapa imeonyesha ni upendo wa hali ya juu. Tunawapenda sana na tunawashukuru.
Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini nimekuwekea hii video. Nataka tu nikuoneshe kwa urefu ili upate fact zaidi kutokana na maneno ya watu wanavyozungumza, na sisi hapa nataka tukupe fact ili uelewe sana. Hii video baada ya kuonekana ni video ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo ilikuwa inamuonesha Nandy alikuwa amevalia gauni fulani hivi la blue bahari, si ndio? Sasa kwenye hili gauni ndio lilianza kuzua gumzo na huu muonekano hapa kwenye hii video, ambapo alionekana design fulani hivi kama tumbo lake limeongezeka. So kuna watu ambao walisema kwamba hili gauni limembana sana na ndio maana Nandy ameonekana hivyo, yani ni aina tu ya gauni. Sasa kuna watu pia ambao walijiuliza kwamba Nandy ni ana kitambi sasa hivi mpaka gauni limemuonesha hivyo, yani sawa gauni limembana, lakini unatambua kwamba Nandy hana huo mwili mpaka ile tumbo lionekane hivyo. So comments zilikuwa nyingi sana kwamba hapa inawezekana tutegemee kumuona mdogo wake Kenaya. Unafahamu Kenaya ni mtoto wa Nandy ambaye ametimiza mwaka mmoja siku kama mbili hivi zilizopita, si ndio? So baada ya kuonekana hii video ndo stories zilianzia hapa kwamba Nandy ana kibendi. Yani Nandy kuna namna ambavyo ameanza kunenepa na mwili umeanza kuja tena. Unafahamu sawa amenenepa, lakini sasa hivi ameanza kunenepa pia. Lakini pia ukiachana hiyo video, kuna hii video pia ambayo alionekana amemshika mtoto. Watu wengine wanasema kwamba hili sawa dela linakuja juu, lakini kuna namna ambavyo alikuwa anaonekana tumbo limekuja kwa juu kidogo. So comment zilikuwa nyingi sana kuhusiana na hii video ambayo ilionekana hapa.
Hey,
Anashangaa.
mtoto wako mzuri bana. Fuga mbwa na chui.
Mwambie asante.
Sasa kwa nini nimekurudisha huku? Huku ndo chimbuko la story yenyewe, kumzungumzia Nandy kama ana kibendi, na ndio maana nimekurudisha kule uone ni namna gani story zilianzia mpaka kufikia hapa leo hii. Baada ya kuposti hii video na huu muonekano ambao unaona hapa, aliuvaa jana kwenye party ya birthday ya Rayvanny. Ilikuwa ni kisuti fulani hivi kama jumpsuit, sio jumpsuit, watu wanaitaga hivyo, si ndio? Sasa baada ya kuposti hii hapa aliandika, ndio maana sometimes promise my mama nitatimiza ndoto, siwezi toa boko. Wangapi wamempa ahadi mama yao kutokata tamaa na maisha mpaka kieleweke. Aliandika hivyo, si ndio? Na aliweka ngoma yake ya follow hapo. Sasa tuachane na hayo mambo ambayo ameandika na ameweka hapo. Huu muonekano ndio umezua gumzo sana. Yaani hapa kwa mbele inaonekana kama kuna kitambi fulani hivi ambacho Nandy hana. So wananzengo ndo ameanza kuzungumzia kwamba labda kuna namna tunategemea kumpata au kumuona ndugu yake Kenaya soon as possible. Ni comment za waja na wamezungumza hivyo cause Nandy hatujazoea kumuona kwenye huu muonekano. So ni story ambayo imekuja kutrend sana, kuzua gumzo sana, na nilipita kwenye sehemu ya comment na kuna watu kadhaa niliona wameandika kuhusiana na hiyo kitu. Kama huyo hapa aliandika eti dada una mimba tena, alimuuliza hivyo. Huyo ni wa kwanza. And of course huku chini pia niliona kuna mtu ambaye ameandika kuhusiana na hiko kitu cha kumuuliza kwamba mbona kama namuona mtoto mwingine ambaye anakuja hapa, yani kuna Kenaya mwingine, si ndio? Mama Kenaya we ni mzuri, au wengine walikuja kumpongeza tu na kumsifia. Na kuna video pia ambayo alikuwa kwa pamoja, of course moment ambayo ilionyeshwa kwa pamoja akiwa yeye na Fahyvanny. And of course hapa pia alionekana kwa karibu sana na comment ziliendelea. Hizi video ambazo zinamuonesha kwa karibu ndio anaonekana kama kuna namna ana kibendi. I don't know, tuangalie.
Mama nani? Mama Kanaya. Mbona Mama Kanaya? You look nice.
So hapo ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana African Princess Nandy Nandela. Sasa tukihama kwenye hiyo story ambayo tumeizungumzia, wewe unaweza kuniandikia na wewe uko wapi? Uko kwa watu ambao wanazungumza kwamba Nandy ana kibendi, au wewe unadhani ni hizi nguo tu ambazo anazivaa zinamchora, au Nandy sasa hivi ana kitambi? Because video zinaonyesha uhalisia. Unaweza kuandikia kwenye sema comment hapo. Of course tuzungumzie swala la fashion ambalo Nandy sasa hivi anaonekana amejipata kinoma noma ni kwenye issue ya fashion, na imekuwa story kubwa sana kwa watu wakizungumza. Fahyvanny ndo ambaye anamtreat na anamfanya sasa hivi Nandy awe ana muonekano mzuri sana kwenye swala zima la fashion, akienda sehemu yoyote, akikaa sehemu yoyote na akifanya kitu chochote. Unafahamu kwamba Fahyvanny ni rafiki wa karibu sana sasa hivi wa Nandy. Hapo nyuma watu walikuwa wanamsema Nandy kuhusiana na swala la fashion, kuna namna anazingua katika kuvaa, lakini sasa hivi anavaa vizuri sana. Lakini kwa nini anavaa vizuri? Ni baada ya kuonekana na ukaribu na Fahyvanny, si ndio? So anamdirect namna gani ya kuvaa, namna gani unaweza ukavaa kwenye sehemu tofauti tofauti, si ndio? So ni stories zimekuwa kubwa sana, na sasa hivi kweli ukiangalia namna ambavyo Nandy anavaa anapendeza kinoma noma, yani kuna namna muonekano wake unakuwa vizuri sana sana sana, na watu wengi wamelizingatia hilo. Na hapa alivaa hiyo jumpsuit na ilimtoa kinoma noma, ulikuwa muonekano fulani hivi unaweza kusema kama ni British, so British, yani kuna namna ambavyo alitoka, si ndio? So ilikuwa ni moment poa sana, na hizo ndo story ambazo zinazungumziwa sana kuhusiana na muonekano wake, lakini pia kibende ambacho kinaonekana kipo. Wewe unadhani ni kweli Fahyvanny pia anamdirect Nandy kuvaa? Unaweza kuniandikia kwenye sema comment pia, unaweza kuniandikia kwenye sema comment hapo kuhusiana na story ya kwanza ambayo nimekupatia hiyo hapo, issue ya kibendi. Let me know on comment section, uniandikia hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Ya mdomo si wako, nishashinda vita nyingi, nite komando.
Kwa anaonekana African Princess Nandy Nandela. Sasa tukihama kwenye hiyo story ambayo tumeizungumzia, wewe unaweza kuniandikia na wewe uko wapi? Uko kwa watu ambao wanazungumza kwamba Nandy ana kibendi, au wewe unadhani ni hizi nguo tu ambazo anazivaa zinamchora, au Nandy sasa hivi ana kitambi? Because video zinaonyesha uhalisia. Unaweza kuandikia kwenye sema comment hapo. Of course tuzungumzie swala la fashion ambalo Nandy sasa hivi anaonekana